Mithali
Read for us Proverbs
21:13.
21:13.
Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa.
Whoso stoppeth his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard.
Azibaye masikio yake
Who stoppeth his ears
asisikize kilio cha maskini,
at the cry of the poor,
huyo naye atalia,
he also shall cry,
lakini hatasikiwa.
but shall not be heard.
Amen.
Amen.
So ukijizoeza kuzibua masikio yako
So if you learn to open your ears
kusikia kilio cha mnyonge,
to hear the cry of the poor,
wewe nawe Mungu anasema kilio chako utakacholia popote pale, katika shida yoyote ile, Bwana Mungu wetu atasikia.
you too, God says, your cry, that you will cry, wherever it may be, in whichever problem, the Lord, our God, will hear.
Hata uone haja ile na hitaji lile Bwana amelitimiza, maana wajizoeza kusikiza kilio cha mwingine.
You see that that desire and that need, the Lord has fulfilled. Because you practice to hear the cry of the poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu leo maisha yake yana mafuta,
That's why when you see someone today, his life, he has oil,
yana mwangaza,
it has light.
usitamani tu ule mwangaza,
Don't just desire the light.
tafuta kuona mtu huyu.
Seek to see this person.
Hata leo kilio chake Mungu anakisikia,
Even today, God hears his cry.
aombapo Mungu anajibu, haja zake Mungu anatimiza.
When he prays, God answers. His desires, God grants them.
Ni nini?
What is it?
Maana alijizoeza na anajizoeza sikio lake kusikiza kilio cha mnyonge, wakati wewe sikio lako waliziba.
Because he learned, he learns his ear to listen, to hear the cry of the poor. At a time when you've stopped your ear from hearing.
Amen.
Amen.
Wakati wewe lako waliziba, yeye lake analifungua.
At a time when you are stopping your ear from hearing, he opens his.
Wakati wewe lako waliziba, yeye lake analifungua.
At a time you are stopping your ear from hearing, he opens his ear
Kusikia huyu anahitaji gani?
to hear that which need does this one have?
Kanisa yahitaji gani?
Which need does this one have?
Oh, inasema kuna zaka, oh, kuna shukurani, oh, kilio cha mnyonge hiki.
This one says there's tithe, there's thanksgiving, the cry of the poor.
Anafungua masikio yake kwa upungufu wake, anatenda kitu.
He opens his ears. With his deficiencies, he does something.
Haleluya!
Hallelujah.
Anajitoa hivyo yeye.
He offers himself that way.
Nako ni kujitoa huko, kama tulifunzwa jana, kuokoka ni kujitoa.
And that's offering oneself. The way we were taught yesterday. Salvation is offering oneself. One who offers himself his ear
Ajitoaye sikio lake kila saa kusikiza kilio cha mnyonge, kinasema yeye naye atalia, atasikiwa.
every time to hear the cry of the poor. He says, he too shall cry and will be heard.
Na azibaye sikio lake asisikie kilio cha mnyonge, yeye naye atalia, atasikiwa.
And he who stops his ear from hearing, not to hear the cry of the poor, he too will cry and will not be heard.
Na kila mmoja dunia anataka asikiwe,
Everyone in this world wants to be heard.
lakini siri ni hii: kujitoa kusikiza vilio vya wengine.
But this is the secret, offering oneself to hear the cry of others.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.